Rasmi Waziri wa Elimu Adolf Mkenda ameingilia kati madai ya wanafunzi kufukuzwa shule kisa wazazi wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika hali isiyokuwa ya kawaida na isiyotarajiwa, wanafunzi takriban 9 wanaosoma katika shule ya msingi Izinga iliyopo kata ya Wampembe, jimbo la Nkasi Kusini, halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, inaelezwa kuwa wamefukuzwa shule kutokana na kile kinachodaiwa kwamba wazazi wao kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa zaidi zinadai kuwa wazazi wa watoto hao wameandikiwa barua na mwalimu mkuu wa shule hiyo Regius Martin Kawimbe, ikidaiwa kuwa hatua hiyo ni utekelezaji wa maelekezo ya Wizara ya Elimu yanayosimamiwa na mkuu wa wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali. Wanafunzi wanaodaiwa kufukuzwa shuleni hapo ni pamoja na Mathias Sweetbet Kabezia anayesoma darasa la tatu, Anakreda Sweetbet Kabezia anayesoma darasa la kwanza, Grace Boniface Kabezia anayesoma darasa la nne, Venus Boniface Kabezia wa darasa la pili, Cleophas Adabeth Kabezia wa darasa la tano, Rosemary Sweetbet Kaswanya wa darasa la tatu pamoja na Joseph Sweetbet Kaswanya anayesoma darasa la pili. Jambo TV imeona baadhi ya barua zinazotajwa kutumwa kwa wazazi hao, ambapo moja ya barua hizo iliyotumwa kwa Willibrod S. Kabezia inasomeka hivi: Walimu wote wa shule ya msingi Izinga tumefikia maamuzi ya kuwasimamisha shule watoto wako tajwa hapo juu, Mathias Kabezia na Anakreda Kabezia, kutokana na kashifa na kauli mbaya ulizozitoa wewe mzazi siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 na mwaka huu wa 2024 wakati wa zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutokana na vitisho ulivyovitoa kwa walimu na kashifa nyingi dhidi yetu, tumeona hatuna uwezo wa kuwafundisha watoto wako tena. Hivyo wewe kama mzazi wa watoto tajwa hapo juu, watafutie watoto wako shule yenye walimu unaowaamini kuwa ndiyo wenye uwezo wa kuwafundisha watoto wako, imeeleza sehemu ya barua hiyo. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Izinga Regius Martin Kawimbe amemweleza mwandishi wa Jambo TV kuwa hakuna mwanafunzi yeyote aliyefukuzwa kwa madai ya kisiasa, isipokuwa amemtaka mwandishi huyo kutafuta barua hizo na kuona sababu zilizowekwa ambazo si za kisiasa kama inavyoelezwa. Alipoombwa kueleza undani wa suala hilo, mwalimu huyo aliamua kukata simu. Hizo taarifa umezitoa wapi? Kumbe barua umeziona? Kama umeziona basi zinajieleza. Kama barua unasema ipo basi inajieleza kwamba inahusiana na masuala ya chama au la. Lakini ninachozungumza kwamba hiyo sio kweli na hiyo barua wala haihusiani na masuala ya vyama. Naomba unielewe kitu kimoja kwamba mimi kama barua ulioiona inahusiana na masuala ya vyama sawa, lakini ninachokuambia kwamba sio kweli na wala haihusiani na masuala ya vyama. Mapema leo Alhamis Disemba 5 mwaka huu wa 2024, Jambo TV imezungumza kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali ambaye amekana kutambua kuhusu uwepo wa taarifa hizo na kwamba yeye alikuwa jijini Dar es Salaam, lakini wakati akiwa njiani kurejea Nkasi ndipo alipoanza kupokea simu nyingi kutoka kwa wanahabari na watu tofauti tofauti wakiuliza kuhusiana na suala hilo ambalo yeye halitambui. Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo ameendelea kufafanua kuwa masuala yote yanayohusu watumishi wa umma yanasimamiwa na mkurugenzi mtendaji kwenye ngazi ya halmashauri na sio yeye. Mambo ya watumishi, mambo ya nidhamu, kuna namna yake ambayo nafikiri namna yenyewe ni mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi ndio ndio mwenye watumishi na hayo ni mambo ya kitumishi. Sasa kama mwalimu mkuu kaandika, mimi sijui. Kwanza hiyo barua yenyewe mimi sijaiona, kwa hiyo sijui lolote. Ninapigiwa simu tu, lakini sijui lolote. Nilikuwa safarini, nimetoka Dar es Salaam, nilikuwa na shughuli, naongea nikiwa njiani. Kwa hiyo hapa sina network njiani, kwa hiyo sijui lolote. Vyombo vya habari vinataka kujua, lakini mimi sijui lolote kuhusu jambo hilo. Huyo ni Lijualikali akizungumza. Jambo TV inaendeleza jitihada za kumpata mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi, lakini pia kuwapata viongozi wa ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wakati hayo yanaendelea sasa, Waziri wa Elimu Adolf Mkenda ameibuka na kuingilia kati madai ya wanafunzi kufukuzwa shule kisa wazazi wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na mwandishi wetu, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeeleza kusikitishwa kufuatia taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazodai kuwa baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Izinga iliyopo kata ya Wampembe, jimbo la Nkasi Kusini, halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa wamefukuzwa shule kutokana na kile kinachodaiwa kuwa wazazi wao kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtandao wa Mwananchi Digital umechapisha taarifa hiyo leo Alhamis Disemba 5 mwaka huu wa 2024 ukieleza mahojiano iliyofanya na waziri wa wizara hiyo Profesa Adolf Mkenda, ambaye amesema baada ya kuona madai hayo ametuma jopo la wataalamu ili lifike kwenye eneo husika kuchunguza ukweli wa taarifa hizo. Nimeona taarifa za wanafunzi kwamba wameondolewa shule kwa sababu wazazi wao ni wanachama wa Chadema. Nimeshangazwa sana na taarifa hii na tayari timu yetu ya wadhibiti ubora, yaani elimu, nimeituma asubuhi hii ifike pale shuleni na itambue ukweli kuhusu jambo hili. Huyu ni Profesa Adolf Mkenda akizungumza. Waziri huyo amesema msimamo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba watoto wote wana haki ya kusoma na kwamba hakuna mtu au kikundi cha watu chenye mamlaka ya kumwondoa mtoto shuleni kwa sababu za kisiasa. Mapema leo tena Jambo TV imefanya mahojiano kwa njia ya simu na viongozi mbalimbali wa wilaya ya Nkasi ikiwemo mkuu wa wilaya hiyo Peter Lijualikali ambaye alikana kutambua uwepo wa jambo hilo kwa kuwa kwa wakati huo alikuwa njiani kurejea Nkasi akitokea jijini Dar es Salaam alikokwenda kikazi. Hata hivyo, mkuu wa wilaya hiyo alimtaka mwandishi wa Jambo TV kuwasiliana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi kwa kuwa yeye ndiye msimamizi wa watumishi wa umma kwa ngazi ya halmashauri. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Izinga Regius Martin Kawimbe anayedaiwa kuandika barua za kuwafukuza wanafunzi hao amesema hakuna mwanafunzi yeyote aliyefukuzwa kwa madai ya kisiasa, isipokuwa alimtaka mwandishi wa Jambo TV kutafuta barua hizo na kuona sababu zilizowekwa ambazo si za kisiasa kama inavyodaiwa. Mwalimu huyo ambaye pia alikuwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa ngazi ya kijiji cha Izinga, alipoombwa kueleza undani wa suala hilo aliamua kukata simu. Hizo taarifa umezitoa wapi? Kumbe barua umeziona. Kama umeziona basi zinajieleza. Kama barua unasema ipo basi inajieleza kwamba inahusiana na masuala ya chama au la. Lakini ninachozungumza kwamba hiyo sio kweli na hiyo barua wala haihusiani na masuala ya vyama. Naomba unielewe kitu kimoja kwamba mimi kama barua ulioiona inahusiana na masuala ya vyama sawa, lakini ninachokuambia kwamba sio kweli na wala haihusiani na masuala ya vyama.
Chanzo chetu cha habari hii ambacho ni Jambo TV bado kinaendelea kufuatilia zaidi kuhusiana na suala hili ili kujua tamati yake. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, huu ndio mwisho wa habari hii. Ni kusii tu endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Hii ni Habari Kiganjani. Tutaendelea kukujuza mapya yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Kama ulikuwa bado hauja subscribe, basi hakikisha kwamba una subscribe ili kujiepusha kupitwa na habari mbalimbali zinazokuwa zimeibuka.